Safi kabisa mtazamaji, nimeweza kurejea na mingi zaidi. Ukitaka kujua kwamba watu wamechoka na utawala wa Bwana Ruto, sikiliza kile ambacho nataka kukuambia sasa hivi, ni cha maana zaidi tena zaidi. Mtazamaji, zaidi ya watu 10,000 wameweza kuelekea mahakamani wakitaka Bwana William Samoei Ruto aweze kutolewa mamlakani na taifa hili liweze kugawa, liwe divided into two parts, tuwe na Lower Kenya and Upper Kenya. Ni kitu gani ambacho kinasababisha watu kama hawa, mtazamaji wangu, kuweza kuelekea mahakamani kutaka taifa la Kenya ambalo tangia kitambo, tangia utawala wa Moi, tangia utawala wa Kibaki, utawala wa Uhuru Kenyatta lilikuwa na amani? Ni kitu gani kinasababisha hayo? Ninataka tuweze kuyajadili ili uweze kuelewa ni akina nani ambao wameweza kwenda mahakamani na mbona wanataka taifa hili liweze kugawa mara mbili. Hiki ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ya hivi punde. Mtazamaji, nafurahishwa jinsi ambavyo watu mnazidi kutoa maoni. Endelea mtazamaji na hatua hiyo, mtazamaji wangu, kila ambacho nakuomba tafadhali piga subscription, alafu uweze kuchukua sekunde nyingine uweze kubonyeza kengele, yani uweze kuturn on notification bell, kisha upande mwingine wa kushoto uweze kulike video ukipendezwa zaidi, ukitaka watu waweze kujua kwamba taifa hili watu wameweza kuelekea mahakamani zaidi ya 10,000 wakitaka kwamba taifa la Kenya liwe divided into two parts. Tafadhali share ili watu wengi waweze kujua ujumbe huu. Jina langu ni Mr. Eagle 8, kipindi ambapo unatusemeza. Tafadhali ni ombi langu uweze kutujuza maeneo ambayo upo sasa hivi. Kama ni +254 tujulishe mkoa wako. Kama ni nje ya taifa la Kenya, tafadhali tujulishe taifa ambalo upo, ambapo unazidi kutia juhudi kuweza kuhakikisha kwamba familia yako inapata tonge la kila siku. Umeweza kuona mtazamaji wangu jinsi ambavyo unaona hapo, why over 10,000 Luos want to form own state. Kwanza sio Luos, yaani Nyanza wanataka kuunda taifa lao. Je, ni kwa nini? Tafadhali nikope sikio, alafu mwisho wa kwisha uweze kutoa mchango wa maoni. More than 10,000 Luos have petitioned the High Court seeking to be allowed to form their own independent state and govern themselves. Watu zaidi ya 10,000, kutokana na jinsi ambavyo Raila Odinga ananyanyaswa, kutokana na jinsi Raila Amolo Odinga ananyang'anywa maafisa wa polisi. Ulisikia juzi eti kwamba maafisa wa polisi wataweza kurejeshwa nyumbani kwake Raila Amolo Odinga baada ya miezi 3. Wameweza kuelekea mahakamani watu zaidi ya 10,000 wakitaka kwamba taifa hili liwe divided into two parts ili waweze kukua na kiongozi wao. Nataka tuweze kuendelea taratibu, uweze kunikopa sikio lako tafadhali na kuomba. Ojijo Ogilo Mark Pascal wants at the Milimani Law Court to order the state to cause a referendum to be held for Luos to form their own state. Ukiona mtazamaji, mpaka kipindi ambapo watu wameweza kuelekea mahakamani wakitaka taifa liwe divided into two parts, jua wameweza kuchoka na utawala ambao upo mamlakani. Iwapo tungekuwa na amani, iwapo wananchi wangekuwa wanalindwa, iwapo wananchi wangekuwa wanasikizwa na utawala ambao upo mamlakani, iwapo wananchi wangekuwa wanajaliwa, wanapewa matunzo, akina mama, akina baba, akina bikizee ambao wako kwenye kijiji wanapewa matunzo, zile hela ambazo Uhuru Kenyatta alikuwa anapeana, mtazamaji wangu, ni yaani iwapo zingekuwa zinakuja kwa wakati, haungekuwa unasikia watu kama hawa wanaelekea mahakamani wakitaka kuunda taifa lao. Unaweza kuona mtazamaji wangu, Ojijo, who identifies himself as a presidential candidate and a Luo by ethnicity, says succession is not a crime in Kenya and it is time Luos chart their own course as people who believe in change. Yaani watu wameweza kuamua kwamba sasa wanataka mabadiliko. Unaweza kuona mtazamaji wangu, mabadiliko, watu wakisema kwamba mfano taxes ziko juu, mabadiliko yanakuja, rais ambaye yupo mamlakani anasikiliza kwamba taxes ziko juu, anapunguza. Mabadiliko kama vile wanataka unga ukisemekana kwamba uko juu, rais ambaye yupo mamlakani anabadilisha.
Anataka kwamba rais yule ambaye yupo mamlakani, ikisemekana kwamba barabara ni mbovu, rais analeta. Umeweza kuona mtazamaji wangu, kitu ambacho kimeweza kusababisha watu kuweza kuelekea mahakamani wakitaka kuunda taifa lao. He alleges that the state has repeatedly and consistently applied excessive force on Luos during demonstration. Niliweza kukueleza mtazamaji wangu, ukiona Mkenya ameweza kuelekea mahakamani akitaka taifa liwe divided into two parts, jua kuna kitu ambacho taifa hilo ama taifa hilo nzima ambalo linatakikana kuweza kukaa divided into two parts imeweza kufanya. Unakumbuka kipindi cha maandamano mwezi wa Julai, mwezi wa 7, upande wa Kisumu, watu walikuwa wanatolewa kwa nyumba, wanakatwa kichwa. Watu wanatolewa kwa nyumba, mtazamaji wangu, wanauawa. Maafisa wanawaua waandamanaji Nairobi, maafisa wanawaua waandamanaji upande wa Kisumu, upande wa Kisii, upande wa Mombasa, kitu ambacho kimeweza kufanya watu kutaka taifa liwe divided into two parts, angalau waweze kujiongoza. Ojijo further alleges discriminatory practices have been applied in distributing resources favoring Luos. Sio Luos peke yake mtazamaji wangu. Ha? Sio Luos peke yake. Nakumbuka kipindi cha kuweza kuteua wafanyakazi ambao wanafanya kazi kwenye parastato mbalimbali. Jina lilikuwa linaanza na Kip ama Chip. Kip ama Chip. Lakini watu kama akina Omondi, Osiemo, watu kama vile Kibagendi, watu kama vile Mijikenda, au unasikia mtazamaji wangu wakitajwa. Kitu kama hicho ndicho kimeweza kufanya watu kuweza kuelekea mahakamani wakitaka taifa hili at least liwe divided into two parts. Nikiweza kumnukuu Bwana Ojijo aliweza kusema kwamba my constitutional right to political, social, cultural and economic development has been restricted by the state. The state has also used the law and media to paint Luos as evil against development and violent. Umeweza kusikia hivi juzi tuliweza kuona watu wakiandamana, mara wanaanza kusema kwamba hapa nchini sio Luos peke yake walikuwa wanaandamana, mtazamaji wangu, watu wote walikuwa wanaandamana, lakini viongozi wanasimama wanasema eti kwamba hatuwezi ongozwa kwenye maandamano na kabila moja. Alikuwa anamaanisha kabila ya Luos, ili hali Kisii tuliweza kuona maandamano, Mombasa maandamano, Vihiga maandamano. So ndio maana unaona watu kama hao wanataka taifa liweze kuundwa, yani liweze kugawa mara mbili. Umeweza kuniona mtazamaji wangu, unless the matter is addressed urgently and ethnic profiling, discrimination, lack of development and harassment shall continue, and this shall prejudice, harm and limit his right to self-determination. Anasema kwamba iwapo mambo hayataenda kutekelezwa mapema haraka iwezekanavyo, basi wanaomba kwamba taifa hili liweze kugawa mara mbili. Mambo kama vile ya kukemewa, mambo kama vile masuala ya development kutoletwa kwenye eneo fulani yasipoenda kurekebishwa, bila shaka watu watataka taifa liweze kugawa mara mbili. Umeweza kuona mtazamaji wangu, Ojijo in his court papers wants an order issued restraining the state from stopping him from self-determination activities. The right to self-determination, he said, entitles the Luo to form liberation movement with the very essence being that peoples have a right to govern themselves. Umeweza kuona mtazamaji wangu, ukiweza kuona mpaka watu wameweza kufika kiwango ambapo wanataka waweze kujiongoza, jua kwamba taifa ambalo lipo mamlakani limeweza kuudhi ama uongozi ambao upo mamlakani umeweza kuudhi Wakenya zaidi. Just imagine, sasa hivi kuna wale unakuta kwamba kuna yule mama kule kijijini hana kazi ya kwenda kufanya nini, ya kwenda kufanya kazi angalau aweze kupea watoto wake kipato ama watoto wake chakula ya kila siku. Lakini wakisema kwamba kabila moja inapewa kazi hapa nchini, unaonewa, unaonwa mbaya. Kule kijijini kuna yule mama hawezi aka afford shilingi 200 kuweza kununulia mtoto wake unga ambao ni gorogoro moja. Umeweza kuona mtazamaji wangu. Lakini Akisema kwamba cost of living iko juu anaonekana mbaya. Ndio maana unaona kwamba kikundi hichi cha zaidi ya watu 10,000 wameweza kuelekea mahakamani wakitaka kwamba taifa hili liwe divided into two parts, angalau hawa ambao wanaonewa waweze kubaki kwenye taifa ambalo wanasema kwamba hawatakuwa wanaonewa, wakisema kwamba ni unga uweze kupunguzwa, unga utapunguzwa. Umeweza kuona mtazamaji wangu. So kuna swali fulani, kuna kanda fulani ambayo niliweza kuuli. So mtazamaji, wazo lako ni lipi kuhusiana na hii kesi ambayo imeweza kuwasilishwa mahakamani na zaidi ya watu 10,000 wakitaka taifa hili la Kenya liwe divided into two parts? Toa mchango wako wa maoni. Alafu kuna kanda fulani ambayo niliweza kuunda ambayo tuliweza kuona ICC court wameweza kufanya mabadiliko. Umeweza kuona, tukaweza kuona wameweza kutoa Karim Khan, wakaweza kupeana kesi ya Azimio la Umoja wa Kenya kuelekea kwa jaji mwingine. Watu mbalimbali wakaweza kutoa maoni, wengine wakisema kwamba sijui Raila aweze kukamatwa. Nikaweza kuuliza, je, wazo lako ni lipi? Nambari yangu nikaiweka hapa, unaweza ukatoa mchango wako wa maoni. Alafu shabiki wetu akaweza kutupigia simu akaweza kutoa mchango wake wa maoni.
Kwanza Kenya ni mahali iko na demokrasia,
Aha. Naam.
na Kenya sio mahali ambayo mtu akitaka ati akiwa kiongozi akuwa anafanyia Wakenya venye anataka.
Naam.
Kenya ni mahali ambayo kama ni sheria inapita kwa kila wakati, kwa kila mtu, na kama yeye mwenyewe anaona yeye, kama Raila anaweza kushtakiwa, yeye mwenyewe afikirie hii ni wakati gani.
Naam. Aha. Aha.
Saa hii Wakenya wanaumia, Wakenya wanalala njaa, hao wenyewe wako na mishahara, wanapata mnungula, wanafikiria kila mtu ameshiba.
Naam. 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 Mhm.
Ukiangalia kule mashinani, uende mashinani uambie, waangalie wamama wako huko, waone mama ambaye hana mahali ya kwenda kutafuta chakula, kupata hata shilingi 20 ya kununua kaunga kale kadogo ni shida.
Mhm. Naam. Naam. Ni shida. Naam.
Lakini yeye ukisikia akiongea venye anaongea ni kama mtu ambaye amepewa ile pesa zenye zinapeanwa kila wakati kwa mikutano ndio aweze kuongea venye anaongea.
Naam. Oh.